Kilenga kuelekea mashinani kwa sherehe za Krismasi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto akisema kuwa imekuwa na mazoea ya kutekeleza sera za serikali bila kuhusisha umma. Gachagua amesema licha ya vita aliyopiga dhidi ya pombe haramu, pombe hiyo imerudi kama ilivyokuwa awali. Clement Masombo anaarifu.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameukashifu uongozi wa serikali ya Rais William Ruto akisema wameruhusu kurejea kwa pombe haramu vijijini Mlima Kenya, vita alivyofaulu akiwa naibu rais. Gachagua aliyezungumza huko Naivasha alikohudhuria ibada katika kanisa la PCEA aliongezea kusema kuwa serikali ilikuwa na lengo la kuhujumu hatua aliyopiga akiwa naibu wa rais ya vita dhidi ya pombe haramu.
Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu.
Gachagua vilevile amekosoa serikali na baadhi ya maafisa wakuu akisema kuwa wamekuwa wakitekeleza sera za serikali bila kuhusisha umma.
Anasema acha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao, wajengee barabara na uwaletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais.
We are hurt. Personally, I am. Because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs, and jobs are going to be gotten by people who did not vote.
Haya yanajiri huku Gachagua akiendelea kusisitiza kuwa atatoa mwelekeo wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya Januari mwakani. Clement Masombo, KTN.
Tusalie papo hapo kwenye siasa ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametishia kuliongoza taifa kwenye maandamano.